Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni siku ya leo tukaweze kujifunza kusoma neno la Mungu, na siku ya leo tutaenda kusoma kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme tukaweze kujifunza jinsi Mungu anavyopenda ukitafuta ushauri kutoka kwake, ukimtumainia yeye peke yake. Tutaenda kumsoma huyu Ahazia aliyekuwa mfalme wa Israeli, na tutaweza kujua kwa nini Mungu anapenda mtu atafute ushauri kwake peke yake. Na nitasoma Wafalme wa Pili ule mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza. Inasema, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani. Katika Samaria akaugua, akatuma wajumbe, akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni, kwamba nitapona ugonjwa huu. Ona hapo alipoenda kuuliza ushauri kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni, na ile hali kuna Mungu wa Israeli, lakini hakuweza kuuliza kwa Mungu wa Israeli. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hata hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi kwa mfalme, akamwambia, mbona umerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi, akatuambia, enenda rudi kwa mfalme yule aliyowatuma, mkamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu huyu aliyewatokea akaonana nanyi akawaambia maneno haya alikuwa ni mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya na amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtumishi wa Mungu, mfalme asema, shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, akiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukawateketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema hivi, shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka na kutoka mbinguni ukawateketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya akamsihi sana, akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho ya watumishi wako hao 50 ziwe na dhamana machoni pako. Tazama, moto ulishuka na kutoka mbinguni ukawateketeza akida 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye.
Usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Beelzebub mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilonena Eliya na Yoramu alianza kutawala mahali pake katika mwaka wa pili wa Yehoramu mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, kwa kuwa yeye hakuwa mwana. Na mambo yote yaliyosalia yalifanywa Ahazia, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha mfalme wa Israeli? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumejifunza neno la Mungu kwamba tupende sana kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu, tupende sana kuwa na unyenyekevu, tupende sana kunyenyekea mbele za Mungu. Maana unaona huyu mfalme alikuwa anatuma maakida, lakini walienda kwa ujeuri kumwambia Elisha shuka. Ni kama walikuwa na command, wanatumia ile commandment ya mfalme, lakini hawakuwa na unyenyekevu. Lakini tunaona hao wa mwisho watatu walinyenyekea, walipiga magoti wakanyenyekea na wakamsihi kwa unyenyekevu mkuu sana. Kwa hivyo tunapoenda mbele za Mungu, jaribu kunyenyekea, jaribu kumuomba, naye ataweza kutusikia, na tupende kutafuta ushauri kutoka kwa Mungu. Mungu awabariki sana mpaka kipindi kingine. Shalom.